Washa data.
Sasa niwakumbushe tu jamani, sisi watu wa kumbukumbu tunaingia library muda mwingi, tunashinda library kuliko bar.
Ndio.
Hii ni wiki ya unyonyeshaji. Yani wakina mama kunyonyesha watoto wao. Ni wiki inaanza tarehe 1 ambayo tuko huu mwezi wa 8 mpaka tarehe 7. Wakina mama kunyonyesha watoto. Sio wakina mama kunyonyesha akina baba. Hii ni wiki ya kina mama kunyonyesha watoto. Sasa kuna sababu nyingi za mwanamke anatakiwa kumnyonyesha mtoto mpaka kipindi ambacho kimeruhusiwa kiafya. Kiafya inasemekana miaka 2. Yaani usimnyime mtoto miaka 2 awe amenyonya. Consecutives, yani ile 2 years.
Consecutive.
O'clock, 2 years o'clock, miaka 2 kamili mtoto awe amenyonya. Acha sisi ambao tumenyonya mpaka tuko darasa la 7. Make zamani mimi nimenyonya niko form 1, pre form 1.
Wewe mwenyewe mpaka darasa 7. Kwa unaenda kucheza mpira unarudi.
Natoka huko nikudi na njanja nanyonya nakimbia tena kwenda kucheza mpira. Zamani maziwa yalikuwepo tu. Sasa hivi madada yetu ya maziwa yanakauka mdoto kwa kitambaa cheupe. Pam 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 pam, unacheza mapiano.
Tena mpaka kwa nakaga vitu kuzuia si yalikuwa mengi yani.
Walikuwa wanaweka sponge. Kwenye masidiria.
Ndio.
Siku hizi watu wanachoma hadi sindano.
Siku hizi sindano tunapishana nao, naenda Uturuki, wanaenda kuongeza malipsi.
Unakausha.
Kila kitu mtu anaongeza masikio na kama ungo. Sasa katika hii wiki ya kunyonyesha tarehe 1 mpaka 7 Tanzania imeungana na mataifa mengi sana kuadhimisha. Sasa kuna sababu kwa nini tuna watoto wanatakiwa kunyonya kiafya miaka
Ndio.
Ndio.
2. Lakini pia tumeona mfano, kuna baadhi ya mastata Ulaya, Amerika hawanyonyeshi watoto wao kwa wakati. Sasa mimi nataka nikupe tu data za hapa ndani. Kuna watu nao wanaiga. Kuna mdada kwa mfano, dada Lezana Sugu anaitwa Happiness. Naye amepata mtoto ndani ya mtoto. Yani mtoto hajafika mwaka tayari tayari yani kishasababisha.
Tayari tena.
Kwa hiyo mtoto mnamnyima haki yake, haki ya mtoto kunyonya kwa miaka 2 hapo mnaipoteza.
Na haki ya wazazi kupata watoto.
Haki ya wazazi kupata watoto ile wazazi waendelee, lakini interval tunaongelea.
Best interval au mambo ya family planning ya.
Huyo wa kwanza. Lakini pia kulikuwa kuna maneno pia kulikuwa na vijembe vinapigwa kwa mke wa Masanja mkandamizaji. Mbona watoto wako wapishani? Mbona watoto wako hivyo? Imeendaenda. Ila sasa kuna mwingine wa mwisho. Nani Opa pia hajapishana.
Ndio.
Ila sasa mwingine simtaji. Niite mbwa nimekaa pale.
Kwa nini?
Anatuhusu. Anatuhusu, kazi naipenda na familia.
Wa umumu.
Jioni ya leo.